Tambua nani yuko nyuma ya maumivu yako. Maumivu ulio nayo yuko anayesababisha. Ukiona tu unaumia, yuko anayesababisha uumie. Wakati mwingine yamkini hujui au unajua, lakini ni muhimu sana ushughulikie anayesababisha maumivu kwenye maisha yako. Usipomshughulikia utabaki kila siku ni wakulia. Nisikilize vizuri, sio mpango wa Mungu ulie, sio mpango wa Mungu umie, ni mpango wa Mungu ufurahi na ucheke. Ukiona tu maumivu unayopitia yanakuumiza kiasi kwamba unashindwa cha kufanya, elewa yuko anayesababisha maumivu. Na leo nimekuja nishughulike na wanaosababisha maumivu kwenye maisha yako. Leo nitashughulika anayesababisha umie kila siku, iwe ni roho, iwe ni pepo, iwe ni mtu, iwe jirani mtu, iwe rafiki yeyote ambaye anakuwa chanzo cha maumivu yako. Mawili afanye, akukimbie au afe au apotee au aingie kwenye hayo matatizo anayokutakia. Mtu mmoja aseme amen. Maumivu yanapokuja huwa inabeba mambo yafuatayo. Moja, adui anapoleta maumivu kwako akutese, inasababisha kukata tamaa. Kisha kuwa na maumivu unakata tamaa. Adui anaposababisha maumivu, lengo lake ni ili ukate tamaa. Kwa nini? Kuna kitu ameona kinakuja, anaachilia na maumivu. Ukishakuwa na maumivu tayari huwezi ukafanya kitu. Why? Moyo unauma, na moyo ukiuma huna furaha. Kanuni ya Mungu huwa na furaha. Kuna maumivu yanaachiliwa kama magonjwa, kama pressure, kama kugua, kama madeni, kama mateso, kukosa kazi, kudhalilishwa, kuaibishwa. Unakata tamaa. Jambo la pili, kushindwa kufanya kitu. Maumivu yanapoachiliwa ndani yako, inafika mahali unashindwa kufanya kitu, unachanganyikiwa, unashindwa nifanye lipi sasa? Kama hiki nimejaribu kimegoma, nimejaribu kukaa na mke wangu tuzungumze, hanielewi. Nimeongea na mume wangu hanielewi, naongea na watoto hawanielewi, nifanye lipi sasa? Kuchanganyikiwa kunakuja. Naongea na mtu mmoja ambaye ana maumivu, na Mungu ataondoa maumivu. Narudia, Mungu ataondoa maumivu. Mungu ataondoa maumivu. Mungu ataondoa maumivu, utacheka. Anayekuona unaumia leo ataona kicheko. Kuna watu furaha yao ni kuona unalia, unaumia, unateseka, unateseka, unagombana na watoto, unagombana na wazazi wako, unagombana na mume wako na mke wako, ndio furaha yao. Lakini habari njema ni hii, kuna kicheko kinakuja, huzuni unaondoka, alafu Bwana anaachilia kicheko. Sema basi amina kama unabarikiwa. Sema amina. Jambo la tatu, inaleta roho ya mauti kimwili. Kishaachiliwa roho ya huzuni, unashangaa tayari unabeba roho ya mauti. Ndio ile mtu anasema bora kufa kuliko kuishi. Roho ya mauti inakuvaa kimwili na rohoni. Maanake roho ni nzito na mwili unaumwa. Kishaona mwili unaumwa ni tukio la ulimwengu wa roho. Kitabu kile cha Mwanzo 21:10 tunakuta habari ya Sara na Hajiri. Sara akamwambia Ibrahim, mfukuze huyu mjakazi mwana, kwani hana urithi pamoja na Isaka. Mstari wa 11, neno hili likawa mbaya machoni pa Ibrahim. Huyu hana shida, lakini nyuma kuna anayesukuma amuondoe. Hata leo kuna watu hawana shida na wewe, wana nia njema na wewe, lakini kuna roho au roho mtu atasababisha uchukiwe, upigwe, uachishwe kazi, ugombane na mume wako, bosi, usiolewe, usioe. Atahakikisha anapeleka maneno mabaya ili tu akuumize na usiwe na furaha. Ni maombi yangu leo, Bwana akuvushe katikati ya maumivu yako. Wakati Ibrahim anatafuta mtoto, alitokea mwanamke mmoja anaitwa mfanyakazi wa Sara au Ibrahim, anaitwa Hajiri. Maandiko yanasema akataa Ibrahim, Sara alipoona muda umeenda, akamwambia mume wake, ingia kwa mjakazi maana mimi nimezeeka. Kwa hiyo Ibrahimu akafanya ile tukio. Baada ya kufanya ile tukio, Ishmael akazaliwa, na alipozaliwa majira ya Mungu ya Isaka kuja akaja, lakini ilipowadia, maandiko yanasema Sara akamwambia mume wake, fukuza huyu mjakazi kwa sababu hana urithi mahali hapa. Ibrahimu akahuzunika vibaya sana. Ibrahimu alikuwa anampenda Hajiri na Ishmael sana, lakini akatokea mchochezi kwa nyuma, akasababisha maumivu kwenye nyumba ya Hajiri aondolewe na akafukuzwa. Kuna watu wanakupenda, lakini wale watu wanataka kukusaidia sana, lakini nyuma ya wale watu kuna watu hawataki hata kusikia unabarikiwa kupitia wale watu. Kuna watu kazi yao ni unafiki, wachochee mpaka bosi wako, wachochee usipate kazi, wachochee. Wengine ni mashemeji mtu, wengine ni wake wenza, unashangaa unachafuka tu, lakini kuna mdudu mtu anakuchafua kwa chini. Nataka Niseme hawatakuondoa kwenye nafasi yako. Maumivu aliyosababisha leo itawarudia wao mara saba. Sema maumivu itawarudia mara saba. Uko na imani turudishe maumivu kwao? Sara anafanya fitina ili Hajiri afukuzwe. Unakuta huyu bosi Ibrahim anampenda, lakini kwa sababu kuna mtu nyuma inabidi aondolewe. Na wanajifichaga watu hawa. Sema leo hawatajificha. 12, Ibrahimu aliumia sana, na kama tu useme huyu mtu anapigwa, asiwe na kitu, asiwe na mimi, lakini nampenda, sijui nifanyeje. Ibrahimu alipomuuliza Mungu, Mungu akamjibu kuwa hili jambo lisikufuruge, litakufuruga na wewe usipomsikiliza mkeo. Kuepusha vita kwenye ndoa, mtoe Ishmael. Akamtoa. Mstari wa 14, Ibrahimu aliamka asubuhi, akachukua mkate na kiriba cha maji, akampa kijana, akaruhusu waondoke kuelekea jangwani. Leo kuna watu mko jangwani, umefukuzwa kwenye nafasi fulani, uko jangwani. Kuna mtu kwenye bomu uliopo ndiye amekuchongea, leo hamuelewani na mume wako, amekuchafua vibaya, amechafua mpaka watoto wako, chafua mpaka na huduma, chafua mpaka na wito wako, amekuchafulia kila kitu, na wamejificha tu wanakaa. Nataka nitangaze kinabii, kabla hawajakumaliza wafichuliwe. Kabla hawajakumaliza wamekusukumia jangwani, wakapiga vigelegele kwamba huyu atafia kwenye magonjwa, atafia jangwani. Nataka niseme kwenye jangwa ndiko maji itatoka leo. Kwenye jangwa ndiko Bwana atajitokeza leo. Aliyesababisha usiwe na kazi leo atajulikana. Aliyesababisha uwe mgonjwa mpaka leo, leo atajulikana. Aliyesababisha usijenge nyumba leo atajulikana. Aliyesababisha wewe ni wa mateso leo atajulikana. Hivi sijui kama kuna watu wana imani. Nataka nifichue ambao wanasababisha maumivu kwenye familia ya kwenu. Nataka nifichue anayesababisha watoto wako wasiwe na kuolewa wasisome. Nataka niwafichue. Kama una imani, nyanyua mkono sema wafichuliwe. Aliyeachilia mateso kwako namfichua leo. Namfichua akiwa ameaibika. Nafichua akiwa ameaibika. Nafichua akiwa ameaibika. Sema basi amina kama unanielewa. Naongea na watu wenye uchungu, wenye mateso, wenye maumivu, ambaye Bwana atafanya kitu. Aliyesababisha uwe kama ulivyo hata kaa tena. Sikiliza, kinachokutesa ni kwamba bado hujamjua adui wako. Siri ya kushinda, mjua adui wako. Kishamjua adui umeshinda. Kinachokutesa ni kwamba bado hujamjua adui. Aliyejificha sio rahisi umpate, maana yamkini ni mtu uko naye, unakula naye, unatembea naye, anakuja asubuhi anakuchekea, mko pamoja. Sikiliza, Mungu akifichua ndio kupiga kwako hatua. Mungu akifichua ndio kupiga kwako hatua. Sema basi amina kama unanielewa. Na nguvu itakaposhuka haina cha shemeji mtu, haina cha mke mwenza, haina cha rafiki, haina cha yeyote. Adui ni adui. Sikiliza, adui ni adui. Hata kama ni ndugu wa shetani anamtumia ili aachilie maumivu kwako, adui ni adui, na hatuna huruma na adui. Akiwa ni adui afichuliwe, akuache ili upige hatua. Sema amina kama unabarikiwa Bwana. Sema amina kama unabarikiwa Bwana. Adui hana huruma na wewe. Angalia mtu haogopi kukuumiza, haogopi kukuchafua. Furaha yake ni aone kwamba mnagombana, halafu namuonea huruma. Nataka nitamke kinabii. Saa 6 mchana walikaa, saa 6 mchana wakasema, muumizeni Rafa, muumizeni na mke wake, muumizeni Sara, muumizeni na mume wake, semeni maneno mabaya juu yake, muumizeni Simoni, muumizeni Neema. Walichosema saa 6 kinageuka leo saa 6 hiyo hiyo ya kwamba kitawarudia wao. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Saa 6 hiyo hiyo waliokaa kikao, saa 6 hiyo hiyo watatangaza kwamba tumeshindwa, tumeshindwa. Na nikasema wameshindwa.